Hatua ya robo fainali imevukwa na Young Africa kuelekea hatua ya nusu fainali. Umemwona ndugu yenu?
Mtani amecheza vizuri na tunasema kwamba mimi binafsi nawapongeza wachezaji, wamefanya kile kitu ambacho management, benchi la ufundi, mashabiki wanakihitaji, na mwisho wa siku dakika 90 zimetamatika, Yanga anatoka na clean sheet ya goli 3 na kujihakikishia kuingia nusu fainali. Kwa hiyo ni pongezi kubwa, ni jambo kubwa ambalo klabu kubwa huwa inafanya mambo kama hayo, kwa sababu huu ni wakati wao. Yanga wako vizuri nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Ukiangalia management, wachezaji, mashabiki wamerelax, kila kitu kwao kimenyooka. Mwisho wa siku lazima tuwapongeze. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, hauhitaji hasira. Lazima tuwapongeze mtu anapofanya vizuri, uende kuwapongeza. Mimi ni shabiki wa Simba, niko tofauti sana. Huwa naongea fact sana masuala ya mpira.
Ndio.
Ndio sister.
Lakini ni mchezo wa aina gani ambao umeungamua ama umeuangazia kwa upande wa Young Africa pamoja na Tabora United siku ya leo?
Of course ni timu ambazo zilikuwa zimeingia kiufundi zaidi. Ukiangalia game plan ya Tabora umeingia kuwaheshimu Yanga. Na timu yoyote sasa hivi inayocheza na Yanga lazima kwanza wanakwenda ku defense, kwa sababu Yanga inatisha. Utakapoingia bila discipline utafungwa goli nyingi sana, na ndio maana sasa hivi idadi kubwa sana za magoli zimepungua. Watu tayari wameshafahamu mbinu za Yanga jinsi gani wanavyocheza. Ukijaribu kuingia kwa mapepe basi utapigwa goli nyingi. Kwa hiyo Tabora waliwaheshimu Yanga hafu ya kwanza, ya pili kidogo wakaja waka drop. Kwa hiyo ina maana Yanga wakapata space ya kuweza kuwa place na kuweza kupata idadi ya goli 3. Kwa hiyo mwisho wa siku ninawapongeza Tabora, wamecheza kwa kiwango kizuri. Nampongeza kocha Juma, amejaribu kuwatrain vizuri wachezaji na kuhakikisha kwamba wanaenda kupata matokeo, lakini wanasema kwamba mafuta na maji huwa vinajitenga. Mwisho wa siku Yanga ni kubwa kwa Tabora, Yanga anaibuka na ushindi kwa siku ya leo.
Lengo kubwa zaidi ya Young Africa ni kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la TFF ama CRDB Bank Federation Cup. Unapomwangazia mchezo huu sasa hivi amevuka hatua ya robo finali, mchezo unaofuata pengine labda kanakutana na IF. Unaiona malengo yake yakifikia katika michuano hii ya FA?
Of course tukisema impepa Yanga, naamini kabisa Yanga atakwenda fainali na atakwenda kuchukua kombe. Tukiongelea kwenye uhalisia, tukienda kwenye pitch bado kazi ni kubwa. Ukienda kwenye makaratasi, ukiangalia performance ya Yanga na kilabu chochote kwa hapa Tanzania, unajua kabisa Yanga na performance nzuri. Angalia mtani wake, tumepigwa ndani nje. Kwa hiyo ni swala ambalo tunaweza tukasema kwamba Yanga kwenye makaratasi unampa credit kubwa kwa 100% kwenda kutoa hili kombe la CRDB.
Sababu ukiangalia kiwango cha Joseph Guede kwenye mechi consistency amekuwa akifunga.
Naam.
Ni dhahiri shahiri kwamba pengine amesha click na ligi ya Tanzania, lakini pia amesha click kwenye mfumo wa Dar es Salaam Young Africans.
Of course kwa sababu strikers kazi yake ni ile ya kuweza kufunga. Na Joseph Guede ana consistency nzuri sana. Ukiangalia kwenye mechi zaidi ya 3, kila mechi anafunga. Na ile inamtengenezea confidence striker yoyote anakuwa na ile hamu ya kufanya kile kitu kila siku, na ndo kitu ambacho anakitengeneza Guede. Kwa hiyo mwisho wa siku yale maneno anayakata kwamba yeye alikuwa ni striker anafananishwa na watu wengine. Kwa hiyo hakuna sifa ya mshambuliaji zaidi ya kufunga. Kwa kile anachokifanya Guede ndo kitu ambacho kilimtoa huko nchi ya mbali kuja hapa Tanzania kukifanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mashabiki wa Yanga waendelee kumsupport Joseph Guede. Kuna vitu vikubwa mbeleni atakuja kuvifanya.
So far leo imefanyika rotation kwenye kikosi cha Yanga. Kuna baadhi ya maeneo yamekuja wachezaji wapya kama vile kina Kibwana Shomari. Pengine tunaweza kusema kwamba Young Africans wana kikosi kipana kwa hichi ambacho umekiona leo ukilinganisha na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wenu wa jana, ingawa ulikuwa ni wa ligi kuu.
Of course unaposema kikosi kipana maana yake ni kama hii. Una kikosi kipana na unafanya rotation na mtu anakupa kile kama yule ambaye anakuwa ni first 11 anakupa. Tunapozungumzia kikosi, Yanga anafanya rotation kwa wachezaji mmoja mmoja. Kwa mfano amekosekana Pacome zaidi ya mechi toka tarehe 17 Machi, mechi ya Azam na Yanga kombe na kwenye kombe la NBC. Watu walikuwa hawajamiss Pacome, japo walikuwa wanajua kwamba kuna vitu wamevimisi vitu vya Pacome kwa sababu ni vitu tofauti kwa mchezaji mwingine. Lakini Yanga ilikuwa inapata matokeo bila Pacome. Ukiangalia kwenye mechi nyingi amekosekana Yao Kouassi, amekosekana mtu kama Khalid Aucho, lakini Yanga alikwenda kupata matokeo kwenye mechi zake muhimu. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mimi naweza kuwapongeza benchi la ufundi la Yanga jinsi wanavyofanya rotation na kila mchezaji anakwenda kuofa kile kitu ambacho anahitajika akitoe na Pambania logo ya Yanga. Hii ni pongezi kubwa kwa benchi la ufundi, wanajua jinsi gani ya kuweza kupanga kikosi na kwenda kutoa matokeo.
So far kiwango cha Stephane Aziz Ki kimekuwa kikiimarika kila siku. Unamzungumziaje msimu?
Of course mimi naweza nikampa kwamba ndo mfungaji bora. Siwezi kusema kwanza kwenye FA, nasema kwenye NBC kwa sababu ana mwendelezo mzuri na mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema yule atakuwa mfungaji bora na pia ni mchezaji bora.
Shukrani.
Hatua viongozi waondoke madarakani. Leo nadili na viongozi.
Ah bwana.
Haki ya Mungu.
Mchome viongozi tena?
Viongozi wameanzisha kamradi ka kufukuza makocha na kusajili wengine. Aka ni kamradi. Akifukuza, wakisajili kocha wanaingiza hela. Wakifukuza kocha sio wanavunja mkataba, wanaingiza tena hela. Kwa hiyo hawa ni wajanja, wanatupiga pesa za wana Simba kwa kamtego mtego. Wanachukua kocha mwenye profile kubwa wanamleta, wanamsajilia wachezaji wa mtaani ili kocha ashindwe aondoke, ionekane ile hela yote wanakusanya wanatia wapi? Mifukoni. Ili Simba ibadilike. Cha kwanza, uongozi ulio madarakani hautufai. Mimi leo nimeweka dhahiri, uongozi ulio madarakani hautufai. Uongozi bora, unaona mpira unaochezwa. Wachezaji wa Simba wako fiti mzee, ukimgusa kidogo anaumia mwezi mzima. Kibu Denis jana sikaguswa tu kidogo pale, injuries. Wachezaji kana anapiga nyeto, astaghfirullah razim.
Bwana, ukiangalia kiwango cha Joseph Guede amekuwa na consistency nzuri, anafunga back to back. Vipi Guede na Jobe na Fred unaondoka na nani?
Tofauti ya Guede, Jobe na Fred ni mazingira wanayokaa. Guede anakaa Avic Town, Ulaya ndogo ile South Africa, pale kila wanachofanya kinaonekana. Avic Town pale wako kwenye system, wale wanaishi kwa system. Yanga inaongozwa na wasomi, au akina Fred Michael, akina Joseph Guede wanatoka huko ni wachezaji wazuri. Wakija Bongo wanakuwa huru. Mtu anaweza akachukua hata mitungi ya wine akaweka zake nani geto kwake sana, kaa geto.
Kwa hiyo hichi kiwango cha Guede ni kutokana na sehemu anayokaa.
Mazingira anayokaa, aina ya wachezaji anaokutana nao, muda wote unaongea na Pacome Zouzoua. Kwenye mazoezi uko na Azizki, Max Nzengeli anachukua unamuona. Kwa nini na wewe usiwe kama wale? Mimi wanangu siwafichi. Joseph Guede kama angekuja mapema saizi ingekuwa ni Azizki, Joseph Guede afu Faisal Salum.
Bana Max Nzengeli pia amekuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo, lakini pia siku za hivi karibuni watu wanasema Max amepotea, ule ulikuwa ni upepo wa kisulisuli. Vipi unamuonaje?
Ule ni upepo tu, walijaribu kumloga. Walijaribu, Max alijaribu kulogwa.
Nani tena analoga wewe?
Sasa kwa pale wanamloga na nani?
Ah bwana.
Misumari, Max alipigwa misumari, sema nini? Yanga si wanajua kwamba Yanga wanasajili mtu kwa kiwango. Ukicheza chini ya kiwango, wanajiuliza tatizo ni nini? Mbona kiwango kimeshuka? Wakimchekesha wakiona mtu wa misumari wanaitegua mtoto anawaka. Mimi siwafichi. TFF wapeni Yanga makombe yao. Wapeni, tutazalilika mpaka lini timu za Tanzania?
Lakini nyinyi mna makombe sasa hivi na nyinyi wakipewa mawili mnalingana nao, ina maana.
Kombe la mechi mbili. Tena zimetafutiwa timu dhaifu. Lile kombe angeshiriki Yanga, Simba ng'a asingelibeba. Kombe la Muungano Yanga angeshiriki. Yanga hii ingeshiriki lile kombe. Wallahi niko hapa. Simba
Sio Yanga aliwakimbia labda.
Ile pale ni kama huruma. Nahisi kuna samani Yanga waliombwa. Aliombwa samani asiendi. So Simba tungetoka na kikombe gani bila Yanga asingeenda kwenye yale mashindano? Yanga kama angeenda tungetoka na kombe lile la Ngao ya Hisani tu.
Mchome, rotation Yanga wamefanya. Nyie jana mlifanya rotation lakini ikawa ngumu. Kwa Yanga wamefanya rotation leo hii. Ni dhahiri shahiri kwamba Yanga wana timu bora zaidi.
Yanga wana timu bora, wachezaji wetu mademu wamewaua. Mimi nawaambiaga kila siku wallahi wachezaji wa Simba mademu wamewaua. Mkitaka mtuchukie, mkitaka mtupende. Wewe unamweka mchezaji geto. Mchezaji weka kambini kule umwangalie anachokifanya. Wachezaji wa Simba mademu wa Tanzania wamewaua na watawaua sana. Otherwise viongozi wabadili mfumo, wakishindwa kubadili waondoke.
Sasa kwa hiyo wanauliwa na mademu.
Mademu mwanangu.
Nimesikia mtu analazwa geto. Kuna watu amini niambie, kuna watu wanalazwa geto.
Nisikilize nikwambie. Yanga anakaa Cape Town, inajulikana.
Ndio.
Simba wanakaa wapi?
Bana wale waeleweki.
Wale pale wana mfumo wa Manchester City, wana mfumo wa Barcelona. Oya, kuna pisi zinatoka Singidani huko hatana nazo. Mbezi Beach kuna wanawake wanaonekana usiku tu.
Samar Saidona anatafutiwaga.
Kwa Saido ameondoka Yanga kisa nini? Skaluka fence. Niwaambie kitu kimoja jamani. Watu wenu wachezaji geto, otherwise hawana nguvu. Ukiwalalia kidogo wachezaji wa Simba chali, hawana fitness. Wachezaji hadi sio wanalishwa nini? Viongozi ile timu imewashinda waiache.
Bana Kennedy Juma vipi, umeonaje mistake ya jana?
Kennedy Juma anakaa benchi. Nisikilize, wachezaji pale Simba kuna baadhi ya wachezaji wanapata namba hadi wengine wakiumia, fitness anaipata wapi?
Yuko geto na mke wake, muda wote yuko geto na mke wake. Haya, unamtoa njoo njoo cheze mpira, ametoka geto, saa nyingine ameshinda tatu nyumbani. Anakuja kufanya nini uwanjani? Mistake kama zile lazima ziwepo. Tuambiane ukweli wa Tanzania, tuambiane ukweli. Kennedy Juma, wengine wanakaa Mbagala, wengine wanakaa Manzese, wengine wanakaa Magomeni. Nisikilize. Unamtoa mchezaji yule ametoka geto, anaishi na familia yake. Unajua usiku kafanya nini? Unamleta uwanjani. Inonga ndo vile mpaka mkologo kasusa. Maana hamna majeraha pale kasusa. Chama ndo kama hivyo kasusa na yeye.
Bwana, umemtaja Chama, Chama amefungiwa mechi tatu. Ni pengo kwa Simba kwa sababu kwenye hizo mechi tatu yupo pia na Azam hamjacheza.
Yaani sio pengo lile, ni tobo. Hamna mchezaji. Simba ilikuwa inacheza kumzunguka ule jamaa. Na ndio maana nimesema hivi, msimu huu klabu bingwa Simba hatushiriki. Nimekaa hapa. Simba pointi nyingi unamshinda Azam. Simba acheze michezo yake yote, Azam anamuongoza pointi moja. Na bado hatujacheza naye. Wewe acha masiala wewe.
Kwa hiyo uliona nafasi ya Simba hiyo.
Kama ingekuwa hamna African Football League na kama African Football League wakitumia kigezo mshindi wa kwanza na wa pili, Simba hatushiriki mashindano yoyote ya kimataifa msimu ujao.
Lakini sasa hivi Simba amekuja kocha wa maana Pep Guardiola mnene.
Yaani sio Pep Guardiola aje Israeli mtoa roho pale aseme hivi, wewe Jobe usipofunga na kutoa roho ndo anaweza kaiokoa ile timu.
Bwana.
Otherwise Mangungu apewe pale awe kocha mkuu, Try Again awe kocha wa viungo, ile Simba itafufuka. Amna cha Mgunda wala nani. Wachezaji wanadharau.
Sio majeruhi yanawakosa.
Wachezaji wa Simba wanadharau, wanalipwa hela nyingi afu wanaleta utoto. Na viongozi wameshindwa kwa control. Kwa wachezaji wakipata mishahara, kidimbwi, kitambaa cheupe, wanaenda wapi kula bata na mademu. Kesho yake mechi wachezaji wamechoka.
Umemwona Shehan, tumalizie na Shehan.
Angalia sasa usajili wa Shehani Ibrahim. Amesajiliwa pamoja na Karabaka. Karabaka yuko wapi? Amepotea. Simba hajulikani. Mimi Karabaka sikumbuki mechi ya mwisho nilimuona lini. Shehani huyo hapo. Yanga wanaandaa namba 6 mwingine ule pale. Alidi Aucho sasa hivi anacheza soft. Shehani Ibrahim anacheza dakika 90 na anakichafua. Tafsiri yake ni nini? Yanga wana jicho la mpira. Tuige. Mimi naomba nitoe ombi. Viongozi wa Simba, timu imewashinda, watoe ruksa ya urais pacha.
Urais?
Pacha, injinia awe rais wa Simba. Inaruhusiwa babu, huu ni mpira.
Yaani nyie muongozi na rais wa Yanga?
Injinia akiwa Simba pale, wachezaji kibao wanapigwa chini pale. Mimi nakwambia ana utoto ule.
Sasa atakuwa anavujisha siri.
Nisikilize. Yule atafanya majukumu yake kama rais, atawasajilia wachezaji wazuri. Yule jamaa ana jicho la mpira, sio kama hawa kina Mangungu wanarukaruka. Mangungu una 51%, wewe ndio bosi, lakini ukienda kwenye mkutano unakuwa